Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Kwa kitendo kilichotokea leo ilikuwa so nia yangu kuweza kumchezea rafu, lakini bahati mbaya kwa sababu ya tempo kubwa naweza nikasema kwamba mpira ndio hivyo. Kwa hiyo namuomba radhi sana, nisamee. Nilitaka nimpe fair na shangaa anataka kunipiga, lakini najua ni tempo, baadaye nitaongea naye, nitampigia simu. Kikubwa kwamba nisamee kwa sababu siku zote ukicheza mpira unakuwa kwenye tempo kubwa, na kama hivyo tumefungwa hasira, lakini yote kwa yote kwamba namuomba radhi kwa kitendo cha leo.
Kwa kiasi gani kocha mlioingia nayo kuweza kuwafanikisha kuweza kupata ushindi, kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa wa aina yake na mlikuwa mnahitaji matokeo chanya?
Naweza akasema kwamba Simba walikuja kwa juu sana. Kwa hiyo sisi tulikuja na program, tuliingia na technical nini yetu, plan yetu, lakini plan yetu imefeli, wao walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumecheza kadri ya uwezo wetu tuweza kutetea tusifungwe, lakini tumefungwa. Kwa hiyo tunajiandaa na mechi ijayo dhidi ya ligi ili tuweze kuwa nafasi ya pili, tuweze kucheza mashindano kimataifa.
Kwa kiwango mlichokionyesha leo, kweli kuna uwezekano wa Azam kusalia katika nafasi ya pili?
Yote inawezekana kwenye mpira. Kwa hiyo kikubwa kwamba tunajipanga kiweze kuhakikisha tunachukua nafasi ya pili.
Bless mwanangu.